Joseph.
Naitwa Pastor Joseph.
Sasa mimi manze mimi wananitambua jo, mimi wananitaka MJANGOO ama the bad man MJANGOO. Na mimi wananitambua mimi, hata uende pale vile ukienda Githunguri, uende sijui wapi kule, uende kule kwa wanaita kule wote, mimi ndo famous, mimi ndo baba yao yani.
Aha. Eh, nasema wewe ndio kusema.
Eh, mimi ndo baba yao. Mimi ndo kusema man.
Ah.
Eh, alafu niambie pasi unafika paka wapi ama ni form ni gani?
Ah, mimi nilikuwa ninafanya evangelism na Roho wa Mungu akaniambia, lazima.
Eh.
Unajua hata kitu kinafanyikanga na kisababu.
Eh.
Sasa kukutana kwetu hapa ni mpango ya Mungu.
Mm. Mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu.
Hata mimi manze mimi believe in God manze.
Aha.
Eh, mimi believe in God lakini sasa bro, sasa mimi believe in God na kila kitu najua kinajifanyika kana mipango ya Mungu.
Eh. Aha.
Eh, lakini manze sometimes manze life inaweza kupeleka place mpaka ufikiri huyu God kwani anakuanga wapi?
Sasa umeokoka.
Kuokoka.
Kuokoka.
Kuokoka ndo nini pasi?
Yaani umemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako.
Obvious Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu na niokolee na najua venye mimi udoze na venye mimi amu kwenye mipango ni ya Mungu.
Aha. Unajua kila kitu ndugu yangu, umesema wanakuita nani tena?
Mimi wananitanga MJANGOO. Eh, huyu ukitafuta kama MJANGOO mimi utakuwa ushanipata.
MJANGOO.
Kuona zote uende Githunguri kule, ukiuliza tu MJANGOO basi. Mimi the bad man MJANGOO ndo mimi.
Unajua kile kitu ambacho uko nacho ni confidence. Sasa Mungu amekupatia confidence, lakini inafaa sasa ufanye nini?
Mm.
Ukuje kwake kabisa, kwake Yesu Kristo, ili akufanye kuwa mwanawe wa pekee, akufanye yani akupokee na mikono yako miwili.
Kivipi kwani kando na venye mimi na believe in God na venye God amenilinda kutoka utotoni mwangu mpaka sasa nimekuwa mtu mzima bro.
Eh. Eh.
Watakusema kabisa kabisa Mungu hajanikubali.
Amekubali. Unajua unaishi kwa sababu ya neema yake.
Eh.
Ina maana kwamba ana upendo kwako, amekupenda sana, na ndio maana umeamka leo asubuhi ukatembea, na hata haukuwa unajua utakutana na mtu kama mimi, mimi sikuwa najua nitakutana na mtu kama wewe.
Eh. Eh.
So anakupenda, ndio maana umefanya nini? Unapumua na unatembea vile ambavyo unatembea.
Mm.
Sasa kile kitu ambacho unafaa ufanye ni ya kwamba ni kumtafuta tena mara ya pili, umpokee ili afanye kazi kwa maisha yako vizuri.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Kupata na kupata pasi.
Eh, eh.
Mm. Sasa mtu fanyaje na ampate Mungu? Kwa kusema kweli, kama mimi bedwe ningetamani, mimi najuanga kama sisi sio tunafaa, ningetamani sana Mungu kwa karibu na mimi, unaona? Sababu mimi naona kila kitu Mungu utaonyesha God. Yaani God yeye hutaka, Mungu yeye hutaka. Mungu hutaka mtu wake. Kama mimi kama nakupenda ndio sijai muona. Kwa life yangu mimi najua ni yeye kila kitu anaprovide. Alafu sometimes nitokelezea tu nipate mambo yamekuwa mazuri. Ama nitokelezea hivi nipate manze leo ni kibaya, lakini Mungu mimi kubali.